Hii ni sauti ya Pastor Medard kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Leo watazamaji wangu, katika kipindi chetu cha kama kawaida, kipindi ambacho kinaitwa Ijue Kweli na ili kweli kuweke huru. Leo tuna kipindi kizuri sana. Watazamaji wangu popote mahali mlipo pale, karibu. Kama huja subscribe, inabidi usubscribe, ushare na ucomment. Na ni kipindi kizuri ambacho kinaitwa Ijue Kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Hicho ndio kipindi chetu ambacho kinaitwa hivyo. Na leo na mada moja ambayo nahitaji tuweze kushirikiana au niweze kufundisha mada inayohusiana na mafundisho ambayo yanaendelea kuhusiana na habari kwamba Adam, mke wake wa kwanza alikuwa anaitwa Lilith. Haya mafundisho yamekuwa yanafundishwa na watu ambao wanasema ni walimu wa Biblia. Wamekuwa wanafundisha mafundisho haya kwamba Hawa sio mke wa kwanza wa Adam bali ni mke wake wa pili, wakidai kwamba mke wake wa kwanza wa Adam alikuwa anaitwa Lilith. Haya mafundisho yamekuwa yanafundishwa kwa muda mrefu na kwa karne nyingi, na katika ulimwengu wa sayansi na teknoloji yamekuwa yanafundishwa mafundisho haya, na kuna watu ambao wanaamini kwamba mafundisho haya yana ukweli ndani yake. Sasa baadhi ya walimu ambao wamefundisha haya ni walimu wanaoheshimika sana. Yuko mwalimu Mwakasege, Christopher Mwakasege, naye amefundisha haya kwamba Mungu aliumba wanawake wawili, kwamba kuna mwanamke aliyeumbwa katika sura ya kwanza na kuna mwanamke aliyeumbwa katika sura ya pili. Kwa hivyo akasema aliyeumbwa sura ya kwanza, yule mwanamke, huyo mwanamke alitwaliwa katika neno, ile sura ya kwanza mstari wa 26 na 27. Kisha akasema kuna mwanamke aliyeumbwa kwenye ile sura ya pili kuanzia ule mstari wa 21 na 23, anasema huyu ni mwanamke ambaye ametwaliwa katika ubavu. Haya ni maelezo ya Christopher Mwakasege. Kwa hiyo akasema kwamba mara nyingi wahubiri wanapohubiri wanahubiri mwanamke wa sura ya pili, lakini mwanamke wa sura ya kwanza huwa wamgusi kabisa aliyetwaliwa katika neno. Kwa hiyo huwa anauliza kwamba mwanamke wa sura ya kwanza ni yupi na mwanamke aliye sura ya pili ni yupi, kwenye kitabu cha Mwanzo, kwenye ile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27. Sasa naomba umsikilize mwenyewe Christopher Mwakasege aliyokuwa anasema, usije ukasema namzushia. Alafu baada ya hapo tutaendelea kumwangalia mtu mwingine ambaye anaitwa ANTONY LUSEKELO, lakini pia na mtu mwingine ambaye anajiita Benson Isaya, mwalimu wa neno la Mungu, japo ni mpotoshaji. Hebu tumsikilize kwanza kidogo Christopher Mwakasege yale aliyofundisha, alafu baadaye tutakwenda kuangalia na walimu wengine walichofundisha, baadaye tuelezee ukweli halisi ni upi katika mafundisho haya. Karibu tusikilize.
2 mstari wa 21 mpaka wa 23. Mwanzo 1:27. Mwanzo 1:27. Alafu pia tutasoma Mwanzo 2 mstari wa 21, 22 na 23. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 1:27 inasema, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiangalia sura ya pili kuanzia ule mstari wa 21, anasema Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke wa Mwanzo sura ya kwanza ni yupi? Na mwanamke wa sura ya pili ni yupi? Kwa sababu hawafanani. Sijui kama umetizama vizuri hiyo mstari. Sura ya kwanza ina mwanamke na sura ya pili ina mwanamke, na hawa wanawake hawafanani. Mara nyingi sana watu wakizungumza juu ya uumbaji wanamuona mwanamke wa sura ya pili, hawamuoni mwanamke wa sura ya kwanza.
Kwa hiyo watazungumzia tu juu ya mwanamke kwamba alitoka kwenye ubavu, lakini Biblia inatuambia kuna mwanamke wa sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo mstari wa 27. Mungu alipomuumba mtu hakumuumba mwanamume peke yake, mwanamume na mwanamke. Kwa hiyo sura ya kwanza ina mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia sura ya pili ina mwanamke, na Biblia inasema hivi, ataitwa mwanamke kwa sababu ametwaliwa kwa mwanaume. Sasa huyu mwanamke wa sura ya kwanza ambaye hakutwaliwa kwa mwanaume, ametwaliwa kutoka kwenye neno. Kwa nini aitwe mwanamke? Maana tuna mwanamke sura ya pili ambaye ataitwa mwanamke kwa sababu ametwaliwa kwa mwanaume, lakini tunamwona mwanamke sura ya kwanza ambaye ametwaliwa kwenye neno. Sasa kama huyu wa pili amepewa jina la mwanamke kwa sababu ametoka kwa mwanaume, hili jina la mwanamke huyu wa kwanza limetoka wapi? Kwa nini aitwe mwanamke? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Alafu nikuonyeshe kitu kingine kitakusaidia baada.
Ya, bila shaka umemsikia vizuri sana Mwalimu Mwakasege tukifundisha. Sasa tutafanua baadaye kujua ukweli huu kwamba alichokiongea Mwakasege kina ukweli kwamba kuna wanawake wa aina mbili, aliyetwaliwa kwenye neno wa sura wa kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 27 na wa kitabu cha Mwanzo sura ya pili ule mstari wake wa 21 23. Je, ni kweli wako wanawake wawili wa roho na wa udongo na wa ubavu? Kama alivyoongea Mwakasege tutaangalia. Sasa pia naomba tumsikilize huyu mwalimu mwingine ambaye anajiita Isaya Benson, amekuwa anapotosha maandiko sana. Yeye anaeleza wazi kwamba Lilith ni mke wa kwanza, na anaongea yale yale kwamba ukisoma vitabu vingine vya aina mbalimbali unaweza kuona jinsi ambavyo Lilith alikuwa ni mke wa kwanza wa Adam na Hawa ni mke wa pili. Anasema vitabu nje ya Biblia, maana Biblia imechakachuliwa, Biblia imeharibiwa, Biblia imetoa Biblia huwezi kupata habari hizo humo ndani. Huyo ni Isaya Benson. Sasa naomba na yeye tumsikilize alichokisema kwamba ukisoma vizuri Mwanzo 1:27 na 26, Mwanzo 1:26 27 na pia Mwanzo 2 kuanzia 21 23 kwamba kuna wanawake wawili wa aina tofauti. Je, ni kweli maneno haya? Hebu na yeye tumsikilize kidogo, na madai anayodai kwa Biblia huwezi kupata ndani ya Bible ni mpaka usome nje ya Biblia. Tutaangalia ukweli wa maneno haya, yana ukweli ama ni uzushi. Karibu, naomba tumsikilize naye Isaya Benson, alafu baadaye tutamjibu vizuri sana.
Mbali sana na ukweli. Ukweli ni kuwa Yesi, kwa sababu yeye ameuliza ipo swali A kuwa je, ni kwamba Adamu alikuwa na mke kabla ya Hawa?
Ndiyo.
Yes, ukweli ni ndio, Adam alikuwa na mke kabla ya Hawa. Na hili nishalifafanusha sana hapa, hususan kuhusiana na ile habari inayopatikana kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27 lakini na Mwanzo 2:18, kwa sababu ukisoma kitabu cha Mwanzo hiyo sura ya kwanza hususan mstari wa 27, kwa wale ambao wanatufuatilia wanajua hasa Biblia inaongea nini kuhusiana na hiyo Mwanzo 1:27 pale anaposema Mungu alimuumba mtu mume na mtu mke, kwa mfano aliwaumba. Maana yake hii iko tofauti na Mwanzo 2:18 anaposema Mungu akamchukua Adamu akamlaza usingizi, alafu kutokea ubavuni mwake akaanza kumfinyanga huyu ambaye anaitwa Hawa. Kwa hiyo huyu wa kwanza Mwanzo 1:27, huyu sasa ndio Lilith huyu mwanamke, kwa sababu hiyo Mwanzo 1:27 inasema kwa mfano wa Mungu aliwaumba mtu mume na mtu mke.
Ndiyo.
Hakuna habari pale ya sijui huyu alitoka kwenye ubavu wa mwanaume ndo ukatumika kumtengeneza. Kwa maana yake hizo ni habari ziko tofauti, lakini leo nataka
Nafikiri umemsikiliza vizuri sana Isaya Benson ambacho amekisema. Umeona alivyopotosha na uzushi mwingi kwamba Biblia hii ukiisoma huwezi kupata mpaka nje ya Biblia, vitabu vya Talmud, vitabu vya Kiyahudi, vitabu vya Ethiopian Bible, na Ethiopian Bible uzuri ninayo. Sasa tumsikilize na huyu ambaye anajiita mzee wa upako Anthony Lusekelo, alichokifundisha. Naye amesema yale yale ya kwamba Lilith ni mke wa pili, ni mke wa kwanza wa Adam. Anasema kusoma vizuri bila macho ya kimapokeo na vitabu vingine unagundua kwamba Hawa ni mke wa pili wa Adam. Anasema ndio maana Mungu alisema si vyema awe peke yake. Sasa naomba tumsikilize, alafu naye tutamjibu vizuri.
Kwa sababu katika Biblia wanasema mwanzo Mungu alimpa mke mmoja Adam.
Ndio.
Lakini wale walikuwa mbegu, kwamba alikuwa hamna namna, kaumba wawili.
Okay.
Na ukisoma sana vitabu vya Biblia vingine unamuona Hawa hakuwa mke wa kwanza wa Adam.
Okay.
Kuna mke wa kwanza aliumbwa na Adam. Ukisoma vizuri sana kwa umakini, usome katika macho ya mapokeo, soma kwa akili uhuru. Chukua vitabu vingine.
Yaani kabla ya Hawa Adamu alishakuwa na mtu.
Anaitwa Lilith.
Okay.
Lilith. Yule Lilith alikataa kutii kwa Adam kunyenyekea, sababu waliumbwa pamoja.
Ah.
Ndio baadaye Mungu akasema atukumba mtu akae peke yake, tumfanye msaidizi mfano yeye. Bado huyo mke wa kwanza kufukuzwa.
Ushindani.
Ushindani sasa, wewe ondoka sasa.
Kumbe ulianza zamani sana.
Yaani Hawa.
Yaani mwanadamu wa kwanza kabisa Hawa Adamu aliumbwa na
Na Hawa.
Huyo mke wake na Lilith.
Lilith.
Lilith anaitwa.
Ndio kabla ya Hawa hapo.
Kabla ya Hawa.
Adamu na Lilith.
Kwa udongo.
Lilith akaleta
Lilith akaleta ushindani.
Ushindani kwa huyu bwana, hataki kunyenyekea. Maana waliumbwa wote kwa udongo.
ikaonekana kama utaniambia nini?
Okay.
Ndio
Ndio kama vile mwanamke akiwa na hela na wewe ukiwa nazo
Najishushaje?
Ah, hii kwa hapa na hapa.
unaijuaga hiyo. Kwa hapa unakata na udongo na hela inaisha.
Imeisha.
Sasa ngoja bwana, wewe subiri kwanza. Sasa ndio Mungu akasema huyu bwana asiwe peke yake.
Nimpe msaidizi.
Msaidizi. Ndio akamtoa ubavu sasa.
Kwenye ubavu.
Sasa huyu sio
Akasema huyu sasa ndio Adamu akasema huyu ndio mwanamke, maana ametoka ndani ya wake.
Mwili wako. Unaona Adela? Mmetoka
Yule tulitoka wote katika udongo wote.
Akawa mjeuri.
Huyu ndio mwenyewe. Vitabu vingine hata bila Kiswahili hivyo. Sasa baadaye
Asante sana. Bila shaka umewasikia vizuri sana. Umemsikia Christopher Mwakasege, umemsikia Isaya Benson, umemsikia mzee upako Anthony Lusekelo, jinsi ambavyo wanapotosha kuhusu habari ya Adam kuwa na mke wa kwanza ambaye anaitwa Lilith. Upande wa Mwakasege, yeye hajasema wazi kwamba huyo mke alikuwa ni Lilith. Aliongea kimafumbo, lakini ndio mule mule, maana amesema kuna mwanamke kama ulivyomsikia, amedai kuna mwanamke wa sura ya kwanza ile mstari wa 26 hadi 27 kwamba huyu mwanamke wa sura ya kwanza alitwaliwa katika neno. Alafu Mwakasege ameeleza kwamba mwanamke wa sura ya pili yeye alitwaliwa katika ubavu wa Adam. Kwa hiyo anaeleza kwamba kuna wanawake wa aina mbili tofauti kwa mjibu wa mtizamo wa Christopher Mwakasege. Kiukweli ni kwamba mtizamo wa mwalimu Christopher Mwakasege hauko sahihi. Ni mtizamo wa kimakosa kwa kusema kwamba kuna wanawake wa aina mbili. Mwanamke aliye katika sura ya kwanza ni alitwaliwa katika neno, na aliye katika sura ya pili ule mstari wa 21 hadi 23 kwamba yeye ndiye aliyetwaliwa katika ubavu wa Adamu, kwamba hawa ni wanawake wa aina mbili tofauti, kwamba sura ya kwanza na mwanamke na sura ya pili na mwanamke. Huu ni mtizamo ambao sio sahihi wa Christopher Mwakasege, ni mtizamo ambao sio sahihi. Kwa sababu gani sio sahihi? Kwa sababu ile sura ya kwanza na hata huu mtizamo wa Mwakasege ndio mtizamo ambao sasa Isaya Benson wao wanaangalia, wanasema wazi kwamba huyu mwanamke na wao wanaunga mkono akina Isaya Benson mawazo ya Mwakasege kwamba kuna mwanamke aliye kwenye sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo na kuna mwanamke aliye kwenye sura ya pili kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo wakiona maana kwamba hawa ni wanawake wawili tofauti. Sasa akina Isaya Benson pamoja na Anthony Lusekelo wao kama walivyowasikia wakasema, bwana huyu mke wa sura ya kwanza ndiye alikuwa anaitwa Lilith ambaye alikuwa ni mke wa kwanza wa Adam, na huyu ambaye anapatikana kwenye Mwanzo sura ya pili mstari wa 21 hadi wa 23 wakadai kwamba huyu ndiye mwanamke wa pili aliyekuwa anaitwa Hawa ambaye ndiye mama wa wote wenye mwili. Hayo ndio madai ya Anthony Lusekelo na Isaya Benson wanakazia kwa pale pale kwa Christopher Mwakasege. Lakini kiukweli mitazamo yao ni ya kimakosa.
Huu ni upotoshaji mkubwa na huu ni kujaribu kuwadanganya watu, ni udanganyifu kimsingi, na tunajua kwamba hii ni kazi ya adui bila kujali nani anasema, maana adui huwa muogopi mtu. Wakristo wana shida moja, wanapoona labda mwalimu mkubwa anayejulikana kama Mwakasege au kama vile Anthony Lusekelo, mtu maarufu, wanadhani kwamba adui hawezi kumpitia akadanganya. Kimsingi wamedanganya. Mafundisho yao si ya kweli kwamba kuna wanawake wawili, ni mwanamke aliyeongelewa kwenye sura ya kwanza na mwanamke wa kwenye sura ya pili ni mwanamke yule yule. Sasa nini kilitokea? Umemsikia anachodai. Kwa mfano upande wa Benson anasema Biblia hii tuliyokuwa nayo huwezi kupata hiyo habari ya Lilith. Anasema imetafsiriwa mara nyingi sana, kwa hiyo tuko nyuma ya mambo kiasi kwamba hatuelewi, ila tunapata nje ya Biblia hii, tunapata kwenye vitabu vingine, vitabu kama vya Talmud, vitabu kama vya Zohari au Kabala, vitabu kama vya Alphabet Ben of Sira, kwamba ndo tunapata kule na Ethiopian Bible. Sasa madai yanayodai uzuri, Ethiopian Bible inayo hii hapa, mtazamaji wangu. Ethiopian Bible inayo hii hapa anayodai. Ethiopian Bible anayodai hayo mambo hayamo, ni ya uongo. Na hii ina vitabu, na Ethiopian Bible ina vitabu, unaiona hii hapa, kusha vizuri msomaji wangu. Ethiopian Bible hii ina vitabu 88. Nitakuja nieleze siku nyingine kwamba kwa nini ina vitabu 88. Kuna vitabu 22. Na hivyo vitabu vina maana gani? Nitakuja kueleza, lakini kimsingi Biblia vitabu sahihi ni vitabu 66. Hivi vilivyobakia ni vitabu vya masimulizi tu, wala sio neno la Mungu, wala havijawahi kuingizwa kwenye Biblia. Maana kuna madai kwamba vilitolewa, sio kweli. Nitakuja kuongea siku nyingine. Na yeye kwa mfano ameongelea kitabu cha Enoko ambacho kinapatikana humu kwenye hicho kitabu, kwenye hii Biblia. Maana Benson Mwakilembe ameongelea habari ya Ethiopian Bible akidai kwamba kuna kitabu kinaitwa cha Enoch, unapata habari hizo humo. Lakini kitabu cha Enoch ambacho kina vitabu vitano ndani yake, kwa hizo habari hamna. Kuna kitabu cha Enoch kimegawanyika sehemu tano. Kuna The Book of Watchers, yani kitabu cha walinzi. Kuna The Book of Parable, yani kitabu cha mifano, na kuna The Book of Noah, Deuteronomic Fragment, yani agano la Noah au Nuhu. Kuna The Book of Luminaries, the Heaven, Astronomy, mambo ya nyota. Kuna The Book of Dream and Vision, ni kitabu cha ndoto na maono, na kuna The Epistle of Enoch, yani waraka wa Enoch. Hivi vitabu vyote vitano wala hizo habari hazimo, ni uongo tu. Biblia ninayo hii hapa, wala Benson Mwakilembe huyo mwenyewe Isaya Benson hiyo Biblia hana. Kwa ni uongo sana. Sasa alivyokuwa anajaribu kuelezea hizi habari kwa kujaribu kudanganya, sasa tuangalie ukweli wa mambo, maana anadai kwamba Lilith ndiye alizaa na Adamu watoto wengi, watoto si 200, baadaye akawa mapepo na nini. Hayo ndio madai ya Isaya Benson. Lakini pia na mzee wa upako wa Lusekelo na yeye nimemuona ameongezea pale pale akijaribu kueleza kwamba akiunga mkono mawazo ya Benson kwamba ni kweli. Anasema mzee wa upako kwamba ukisoma vizuri kwa macho ya kielimu bila kuwa na mapokeo utagundua kwamba Adam mke wake wa kwanza alikuwa Lilith. Kwamba ukisoma vitabu vingine unagundua kuwa mke wa kwanza Adamu alikuwa ni Lilith. Ukisoma nje ya Biblia hii vitabu vingine, huo ni uongo. Vitabu vingine vinavyoongelea kwamba Adam mke wake wa kwanza alikuwa ni Lilith ni vitabu vya ngano za kubuni vya sungura limbeba tembo. Hivyo vitabu uzuri ninavyo na nimevinukuu kutokana na hadithi za kale au ngano za kale za Kibabeli ambazo zilikuwa zinahusiana na pepo anayeoa watoto alikuwa anaitwa Lilith. Lilith. Kwa hiyo Lilith ni ngano za Kibabeli, walikuwa wanaamini kwamba kuna pepo, mtoto anapozaliwa kuna pepo inaitwa Lilith, ile pepo ndio linamuua. Sasa katika utafsiri, katika kupotosha, wakasema huyu Lilith alikuwa ni mke wa kwanza wa Adam, ndiye aliyekuja kugeuka kuwa pepo, kitu ambacho sio kweli. Hivyo vitabu tavinukuu, nimevinukuu hapa, taviangalia vinasema nini juu ya Lilith. Sasa mtazamaji wangu, naomba nisikuchoshe, sasa nikupe udadavuzi ulio sahihi. Sura ya kwanza na sura ya pili kwenye Biblia haziongelei wanawake wawili tofauti.
Mwanamke, kinachowachanganya watu ni hiki. Unaposoma ile sura ya kwanza kitabu cha Mwanzo, Nabii Musa alikiandika kile kitabu kwa muhtasari tu, akielezea mfumo wa uumbaji, jinsi uumbaji ulivyokuwa, lakini kwa muhtasari sana, hakuingia kwa undani sana. Na hasa alipokuja kwenye habari ya kuumbwa mtu aliongea kwa muhtasari, na huu ulikuwa ni utaratibu wa uandishi wa Kiebrania. Anaanza kuandika habari kwa muhtasari, yale masimulizi anaandika kwanza kwa muhtasari, kisha anakuja kuyapa habari kamili. Nadhani hata mpaka siku hizi waandishi wa habari, hata taarifa za habari, huenda waliiga hiyo kitu. Kwa wanaanza muhtasari wa habari, baadaye wanakuja habari kamili. Sasa wewe ukisikiliza muhtasari wa habari tu ukakimbia nao bila kusikia habari kamili, udadavuzi wa kina, unaweza ukapotosha watu. Sasa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ile yote inaelezea kwa muhtasari uumbaji wa Mungu uliofanyika kwa muda wa siku 7. Alafu tunapokuja sura ya pili sasa ndio sura ambayo sasa Nabii Musa anadadavua hatua kwa hatua kuhusu uumbaji, hasa upande wa jinsi alivyoumbwa mwanadamu, kwa maana jinsi alivyoumbwa mwanaume na mwanamke, anadadavua kwamba waliumbwa. Hebu nikuonyeshe hilo. Kwa hiyo mawazo ya Mwakasege kwamba kuna wanawake wa aina wawili wa sura ya mwanzo na sura ya pili ni uongo, si kweli, ni kutokuelewa mambo, ni upotoshaji, si kweli. Hebu tusome sasa tuone hiyo sura ya kwanza inavyoelezea kuhusu muhtasari. Ukisoma hiyo Mwanzo 1:26 inasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Unaona hiyo ni 26a imeweka kituo kikubwa na mkato. Hiyo ni sentensi moja. B inasema wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila kiumbe kitambaacho juu ya nchi. Tunaona 26a inasema na tumfanye mtu, sio tuwafanye watu, tumfanye mtu. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Hiyo ni A. B, ghafla tunakuta nasema wakatawale, wameshakuwa ni wengi. Wametoka wapi tena? Mbona hatuelewi? Huku imeanza ni moja, tumfanye mtu kwa mfano wetu. A, mara B, wakatawale, wameshakuwa wengi. Hawa huyu mwingine ambaye amefanya kuwa wingi ametoka wapi? Tukienda ile sura ya mstari 27 hiyo hiyo Mwanzo 1 nasema hivi: Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Bado tunaona Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Bado iseme aliumba watu, akaumba mtu kwa mfano wake. Tukienda B, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuimiliki, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Sasa hapo tunaona jinsi ambavyo Musa anaongea kwa muhtasari. Tunaona hapa juu kama kuna watu wawili lakini hawajatajwa majina, kwamba watu ni akina nani, hawajatajwa majina, wameongelewa tu kwa lugha ya jumla bila kutajwa majina yao wala jinsia yao. Sasa Musa akaeleza kwa muhtasari mpaka ule mstari wa 31 nasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Sasa tunapoingia sura ya pili ndipo Nabii Musa anaanza sasa kufafanua vizuri kile ambacho amekieleza kwa muhtasari kwenye sura ya kwanza, na atatueleza vizuri sasa huyu mtu ambaye tumemkuta sura ya kwanza, wa kwanza huyu Mungu aliyesema tuumbe mtu kwa mfano wetu, huyu mtu ni nani na aliumbwa umbwaje? Atatuambia Musa. Alafu tunakuta B anasema wakatawale, tayari mtu wa kwanza na mwingine wa pili. Huyu wa pili ni nani naye aliumbwa umbwaje? Sasa ndio Musa anatudadavulia sasa. Hebu nisome kuanzia mstari wa kwanza sura ya pili ili unifahamu vizuri mtazamaji wangu uweze kuelewa vizuri. Nasema basi mbingu na nchi zikamalizika kuumbwa na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibariki siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Hiyo anamalizia Musa ule mstari siku ya saba nini kilitokea. Sasa mstari wa 4, sikia vizuri, kwenye Mwanzo ndio anaanza udadavuzi sasa. Musa ndio anaanza udadavuzi, kudadavua. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi vilivyoumbwa. Viliumbwaje? Sasa Musa anaanza kudadavua. Anasema siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga wa kondeni haujachipuka bado, kwa maana Mungu ajinyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kulima ardhi. Maji yakapanda katika nchi, yakatia unyevu juu ya uso wote wa ardhi. Unaona hiyo kitu? Sasa tukisoma ile sura ya kwanza pale, kuanzia ule mstari wa 29, Mungu anasema nimewapa miche ya kila mbegu, matunda na mimea mbalimbali, mkale mavuno na matunda na nini. Sasa Musa anatufafanulia sasa hii miche anayoambiwa ilimeameaje, iliyotaotaje? Ndio anaelezea kwamba Bwana Mungu alipoumba siku ile hapakuwa na chochote, lakini baadaye mvua iliponyesha umande ukapanda, ndio mimea ikaota. Sasa ile sura ya mstari wa 7 sura ya pili ndio Musa anazidi kueleza vizuri sana. Anasema hivi, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, ala, mtu akawa nafsi hai. Sasa Musa aliyotuambia kwenye Mwanzo 1:26-27 kwamba Mungu alisema tuumbe mtu kwa mfano wetu, ndio Musa anatuambia Bwana huyo mtu alivyoumbwa, yani material aliumbwa umbwaje, ilikuwa kuwaje? Ndio Musa sasa anatufafanulia jinsi huyu mtu alivyoumbwa umbwa. Anatuambia Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Huyu mtu ni Adamu. Je, kweli ni Adamu? Tuendelee mbele, tutaona kwamba huyu mtu ni Adamu. Huyu mtu ni Adamu. Bwana Mungu akamchipushia katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji, na kutoka hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Jina la kwanza ni Pishoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila, ambako kuna dhabihu dhahabu, na dhahabu ya nchi ile ni njema, huko kuna bedora na vito shoamu. Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi. Na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru. Na mto wa nne ni Frati. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza mtu huyo akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Kwa hiyo tunagundua kwamba la mtu huyu alikuwa ni nani? Alikuwa ni Adam, ndiye aliyewekwa kwenye bustani ile akiwa ni wa kwanza. Kwa maandiko yanaeleza wazi kwamba sasa huyo mtu ambaye Mungu alisema tuumbe mtu kwa mfano wetu, huyo mtu wa kwanza kuumbwa alikuwa ni Adam. Sasa tunapokwenda hiyo hiyo, tunaendelea hapo hapo, maana wale walisema hivi, Lusekelo alisema hivi na hata Benson alisema kwamba unaposikia Mungu anasema si vema mtu akae peke yake, tumuumbie msaidizi fanana naye, maana yake ni kwamba alikuwepo mwingine akaondoka ambaye ni Lilith, ndio Mungu akaona asikae peke yake. Huu ni upotoshaji wa kiwango kikubwa, huu ni ukafiri kweli kweli, ni udanganyifu wa kuzimu sana. Ni kwa nini Mungu alisema na tufanyie mtu, atumfanyie msaidizi kufanana naye? Ina maana aliondoka Lilith? Jibu ni hapana, ni kwa sababu alikuwa kwenye bustani peke yake akiwa mpweke, ndio maana Mungu akasema tumfanyie msaidizi wa kufanana naye. Hebu tuone mchakato ulivyokuwa sasa. Hiyo sura ya pili, niendelee mstari wa 18. Bwana Mungu akasema si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyizia kutoka katika ardhi kila mnyama msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndio jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Kumbe Adamu alipokuwa peke yake kwenye ile bustani, Mungu akasema si vyema akae peke yake. Ndio maana Mungu alimuumbia wanyama wa aina mbalimbali, ila maandiko yanasema katika wanyama hao hakuonekana aliyefanana naye wala kumsaidia. Kumbuka Mungu alisema tumuumbie msaidizi. Sasa sura ile mstari wa 20 nasema hivi, 21. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahala pake, na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao ulikuwa uchi wote, Wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona aya. Kwa hiyo tumekushaona tayari kwamba sura ile ya pili inadadavua uumbaji uliofanyika sura ya kwanza. Kwa hiyo mawazo potofu ya kusema kuna wanawake wa aina mbili, mwanamke wa sura ya kwanza na mwanamke wa sura ya pili, si kweli. Mwanamke ni mmoja huyo huyo, ila sura ya pili inadadavua jinsi ambavyo alivyoumbwa, material yaliyotumika kumuumba ni aina gani. Na sura ya kwanza ile iliongea kwa ujumla tu, Mungu alisema tufanye mtu mwanamke na mwanaume, lakini haikueleza walifanywa fanywaje, waliumbwa umbwaje, yani waliumbwa umbwaje, yani walitengenezwa tengenezwaje, haijasema. Ila sura ya pili sasa ndiyo inadadavua. Kwa hiyo Mkristo mahali pote ulipo usidanganyike na mafundisho potofu ya kwamba mke wa kwanza wa Adamu alikuwa ni Lilith, mke wa kwanza alikuwa ni Hawa. Kwa mujibu wa maandiko, hata ile Mwanzo ukisoma 3:20 imeeleza hivyo, inasema Adamu akamwita mkewe jina lake Hawa, kwa kuwa yeye ndiye aliye mama yao wote walio hai. Huyu ndiye mama yao. Na ukienda Timotheo wa kwanza ile 2:13 inasema aliumbwa Adamu kwanza na kisha akaumbwa Hawa. Hebu niisome hiyo Timotheo wa kwanza 2:13. Na ina support kwamba jamani, habari kwamba kulikuwa na mwanamke mwingine anaitwa Lilith ni ya uongo. Inasema aliyeumbwa kwanza alikuwa ni Adam na baadaye akaja kuumbwa Hawa. Kwa hiyo inasema hivi nasema kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye. Umeona hiyo? Kwa maana alianza kuumbwa Adamu na Hawa baadaye. Kwa hiyo mtazamaji wangu, ukweli ndio huo. Hakuna wanawake wa aina mbili, hamna mwanamke wa roho aliyetwaliwa katika neno wala mwanamke wa mwili, hakuna. Mwanamke ni mmoja huyo huyo, ila tu uchache wa elimu na upotoshaji wa kishetani ndio unaofanya watu waamini kwamba kulikuwa na mke wa kwanza anaitwa Lilith. Sasa hizi stori za kwamba Lilith alikuwa ni mwanamke wa Adamu wa kwanza, nimekuahidi kwamba nitakusomea vile vitabu ambavyo Benson amedai kwamba vinapata hizo habari na hata Lusekelo amedai kwamba hizo habari zinapatikana humo. Sasa hicho kitabu ukisoma kinaitwa, viko vya aina mbili nitavisoma hapa. Chanzo cha Lilith kuwa mke wa Adamu wa kwanza wa Adamu ni nini? Hadithi kwamba Lilith alikuwa mke wa kwanza wa Adamu zinatoka katika maandiko ya Kiyahudi yasiyo ya Biblia kama Alphabet of Ben Sira, kitabu cha Zohari na kitabu cha Talmudi. Ndani ya mapokeo haya Lilith alielezwa kama pepo wa kike aliyekataa kutii Adam akaondoka Edeni, kisha Mungu akamuumba Hawa. Hizi ni hekaya za uzushi. Kabala na Talmud si maandiko ya Mungu, ni habari ya uzushi. Vitabu hivi vya Kabala, Zohari si sehemu ya Tanakh, Agano la Kale la Kiyahudi, wala sehemu ya Apokrifa, vile vitabu vingine vya masimulizi ya maisha ya Wayahudi nje na Israeli, wala si sehemu ya Biblia ya Kristo. Hivi ni vitabu vya hadithi za kubuni vya sungura limbeba tembo. Unajua kuna ubunifu wa hadithi ambazo ukisimuliwa unaamini kwamba ni kweli, lakini kiukweli, kwa mtasari, simulizi ya Lilith ni uzushi uliozaliwa kutoka kwenye majaribio ya zamani ya kufafanua maandiko ya Biblia na kuunganisha hadithi za watu na imani za kidini. Ndani ya Biblia yenyewe hakuna ushahidi wa kumuunga mkono mkewe mwingine Adam kabla ya Hawa. Hakuna ushahidi wala dalili hiyo. Mke wa kwanza ni Hawa na mwanaume wa kwanza ni Adam. Sasa hicho kitabu cha kusema Isaya Benson kwamba habari zake ziko humo, hebu nikinukuu alafu uone uzushi ulioko humo ndani. Kitabu cha Zohari au Kabala, ule ukurasa wake wa 45, niende ile aya yake ya 300, kinasema hivi 315. Rabi Simoni, Lilith mke wa kwanza wa Adam. Rabi Shimoni anasema kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu alimuumba mzima, mwanaume na mwanamke, na mwanamke alijumuishwa ndani ya mwanaume, kisha akamzungusha juu ya Lilith. Kisha anazungumza juu ya Lilith ambaye alikuwa mke wa kwanza wa Adam na naye ishi kwenye shimo kubwa. Mwanzoni mwili wa Adam uliumbwa bila roho, na Mungu alilazimika kuzuia maelfu ya roho za upande wa kushoto kuingia ndani ya mwili wake, yani Adam. Hadi hao walipotokea. Lilith alikuwa na Adam kila wakati alipopokea nafsi hai. Hawa alikwama kando yake na kisha Mungu akawatenganisha. Lilith alipoona hivyo alikimbia, lakini bado ana uwezo wa kuwadhuru watu.
Rabi Shimon anasema kwamba yeye ni uharibifu huyo Lilith wa ulimwengu, na ulinzi pekee dhidi yake kwa mtu anayejiunga na mke wake ni yeye kujitolea kwa utakatifu. Hayo ni masimulizi ya hadithi za Lilith. Huyu Rabi Shimon anajaribu kuelezea. Sasa niende ule ukurasa wa hicho kitabu aya ile ya 321 kitabu cha Zohari au Kabala. Kinasema hivi, wanadai hivi kwamba Lilith ni pepo na ana mapepo. Kwa hiyo wakati mke wako mnapojamiana, hasa wakati wa mke wako anapokuwa kwenye hali za kupata mimba, wanasimulia kwamba ili mke wako aweze kubaki salama ni lazima uhakikishe unanuiza maneno na unajifunika kichwa, tena ufanye hivyo kwa siku 3. Dawa dhidi ya Lilith kufanya madhara yoyote ni kwamba mwanamume anapokuwa anajamiana na mke wake anapaswa kutoa moyo wake wa utakatifu wa Bwana wake na aseme yafuatayo, anuize, aseme ondoka hapa, ondoka hapa Lilith, hutaingia wala kutoka, ili si lako wala si mali yako. Rudi rudi, bahari inachafuka, mawimbi yake anakupigia simu, ninashikamana sehemu takatifu, nimevikwa utakatifu wa mfalme. Yaani wakati una mke mnajamiana, na kinasema kipindi cha kupata mimba kile, inasema lazima utamke maneno haya kwamba yule Lilith ambaye ni pepo asije akaingia na kuharibu watoto. Alafu kinaendelea kusema hivi, ile aya ya 322 inasema hivi, afunikwe kichwa na kichwa chake mke wake hata saa moja kwa muda wote wanapokuwa wanajamiana hadi siku 3, hadi kushika mimba ya mbegu. Unaona hicho kitabu kinavyosema kwamba unapokuwa na mke wako mnajamiana, inabidi mfunike vichwa kuanzia saa moja mpaka muda wa siku 3, na mfanye hilo tendo kwa siku 3, ndipo mimba itaweza kushika, na wakati wote mmefunika vichwa, nyote mmejifunika gubi gubi. Sasa unaweza ukaona hadithi za kubuni ambazo za kipuzi kabisa. Hiyo yote wanasema ukifanya hivyo mtoto ama mbegu itakayoingia kwa mama haitaweza kudhuriwa na Lilith kuangamiza ile mbegu, au mtoto atakayezaliwa hataweza kufa. Sasa tukienda kwenye kitabu cha Alphabet, kitabu kingine cha Ngano za Babeli, kitabu cha Alphabet cha Beni Sira, ile sura 78 kinasema hivi: Mungu alipomuumba mwanadamu wa kwanza Adam peke yake, Mungu alisema si vyema mtu awe peke yake. Kwa hiyo Mungu akamuumbia mwanamke kutoka katika ardhi kama yeye, akamuita Lilith. Kwa Adam na Lilith mara moja wakaanza kubishana. Yaani kinasema kwamba Lilith alikataa kumtii Adam. Akasema mimi na wewe tumeumbwa kwa udongo, wote tuko sawa, ni ngoma draw, siwezi kukutii wala siwezi kuwa chini ya amri ya mwanaume kwa sababu wote tumeumbwa pamoja, siwezi kukutii hata kidogo. Kwa baada ya hapo Lilith akawa ameasi, ameamua kuondoka. Kama ulivyosikia wanasema akina Lusekelo, akina Isaya Benson. Hizi ni ngano tu, ni hadithi za kubuni za sungura alibeba tembo. Unavyosikia zamani wanaelezea kwamba zamani kulikuwa na mfalme, mfalme akafanya 1 2 3. Hizi ni hadithi za kubuni, hazina ukweli wa aina yoyote. Alafu kitabu kinaendelea kusema hivi cha alfabeti hicho kinasema hivi, kwa kuwa Lilith aliona jinsi ilivyokuwa, alitamka jina la Mungu lisiloweza kusemwa, akaruka angani. Adamu alisimama katika maombi mbele ya Mungu wake na kusema, Bwana wa ulimwengu, mwanamke uliyenipa amenikimbia. Mwenye heri mtakatifu. Mara moja akawapa malaika watatu, yaani Mwenyezi Mungu akaagiza malaika watatu waende kumkamata Lilith na kumrudisha. Malaika hao walikuwa ni Sanoi, Sansenoi na Samangerofi, kumfuata kumrudisha Lilith kwa Adamu. Mungu alisema kama yeye anataka kurudi Lilith kwa Adamu ni vema, kama sivyo lazima akubali kwamba 100 watoto wake watakufa kila siku. Malaika walimfuata na kumpata baharini katika maji yenye kuchafuka, maji yale yale ambao Wamisri wangezama ndani yake siku moja. Wakamwambia maagizo ya Mungu na bado hakutaka kurudi Lilith kwa Adamu. Wakamwambia watamzamisha baharini. Lilith akajibu akaambia malaika watatu, niacheni mimi, nimeumbwa ili niudhi watoto tu. Eti Lilith anawaambia mimi Mungu ameniumba niudhi watoto. Hivi kweli Mungu anaweza kaumba mapepo ya kuangamiza watoto? Si kweli. Ikiwa ni wavulana tangu kuzaliwa hadi siku ya 8 nitakuwa na mamlaka juu yao. Ikiwa ni wasichana tangu kuzaliwa hadi siku ya 20. Waliposikia jibu lake wale malaika walimsihi arudi. Aliwaapia kwa jina la Mungu aliye hai kwamba wakati wowote atakapowaona au majina yao au sanamu zao kwenye hirizi hataamua mtoto huyo, na alikubali kwamba 100 watoto wake watakufa kila siku. Kwa hiyo 100 wa pepo hufa kila siku.
Na kwa hiyo tunaandika majina ya malaika watatu kwenye hirizi za watoto wadogo. Wakati Lilith anawaona anakumbuka kiapo chake na mtoto amelindwa na kupona. Haya nimenukuu vile vitabu ambavyo Isaya alisema kwamba ndio vinaeleza habari za Lilith kwamba alikuwa ni mke wa kwanza wa nani? Wa Adam. Nafikiri mtazamaji wangu umesikia vizuri sana zinzi kwamba hizi ni ngano na ni habari za kubuni tu, hazina ukweli wowote wala hazipo kwenye vitabu vitakatifu, ni ngano za Kibabeli. Eti kwamba wale watoto ili wasife, eti Lilith anawaambia kwamba mtaka mbakie salama, mimi nitakachokifanya nitahakikisha kwamba kwenye mvashe watoto wenu mahirizi, alafu yale mahirizi muwe mnafunga majina yenu matatu ya malaika, nikiyaona huyo mtoto anakuwa salama. Na kisha inasema baada ya lile tendo utanyunyizia maji ya baraka. Kwa hiyo haya ni mafundisho ya uongo, ni mafundisho ya uzushi, hayana ukweli wowote. Habari kwamba Lilith alikuwa ni mke wa kwanza wa Adamu ni habari za kubuni. Umesikia vizuri mtazamaji wangu, usidanganywe na wala usibabaishwe. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Nafikiri umeelewa vizuri na umetambua kwamba wanaodai kwamba Lilith ni mke wa kwanza wa Adamu ni wazushi, ni wapotoshaji, usiwasikilize. Wamekubali kutumiwa na shetani kwa kujua ama bila kujua, wanafata ngano na hadithi ambazo hawana uwezo wa kudhibitisha. Na wanaokuambia kwamba vitabu vinaeleza hivyo, waambie hivyo vitabu wavisome, waambie nipeni hivyo vitabu nivisome nione kama hivyo vitabu ni neno la Mungu. Ni ngano tu za uzushi ambazo hazina ukweli wowote. Kwa hiyo mtazamaji wangu, Mungu akubariki. Hii ni sauti ya Pastor Kyabashasa kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Kwa mawasiliano zaidi nipigie simu 0788 50 81 24. Hii namba yangu ya WhatsApp 0788 50 81 24. Namba nyingine ni Voda 0769 97 69 67. Namba nyingine ni Halotel 07 0625 52 36 01. Kwa na namba yangu ya Tigo ya mwisho ni 0718 86 44 65. Ndimi mjoli wa Bwana Pastor Kyabashasa. Mungu akubariki sana.